Timu mbalimbali barani Ulaya pamoja na nchi mbalimbali duniani kote kwa sasa ziko mapumzikoni, lakini pia zinaendelea kujiandaa na msimu mwingine mpya wa ligi kwenye nchi mbalimbali. Zilizo nyingi ligi zilikwisha kumalizika na nyingi pia zitaanza ligi kwa wakati ambao pengine utakuwa unapishana labda mwezi mmoja, lakini nyingi zitaanza ligi kwa wakati mmoja. Na wakati huo huo pia timu hizo ama vilabu hivyo pia vimeendelea kufanya utambulisho ama kuonyesha jezi zao mpya ambazo zitakuwa zikivaliwa na wachezaji kwenye michezo mbalimbali timu hizo zinapokuwa ugenini ama zinapokuwa ziko nyumbani. Unafahamu iko hivyo na mara nyingi pia inafanyika hivyo. Lakini pia ukiachilia hivyo kuna zile jezi nyingine ambazo huwa zinavaliwa na wachezaji ambazo zinakuwa ni za mazoezi, si za kuingia nazo kwenye mchezo ambao unakuwa ni rasmi. Ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameidisi tena Yanga kwa kile ambacho amesema kwamba wana jezi ambayo inafanana na timu ya wanawake ya Afrika ya Kusini. Ndivyo ambavyo amesema Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nina undani wa taarifa hii. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, live kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wacha tuendelee kwenye kile ambacho nataka tukizungumzie. Ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jezi ambazo zinatumiwa ama walizitumia klabu ya Yanga kwenye michezo ya kuelekea mwishoni mwa ligi kwa mwaka 2018 2019. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: wale wanaosema Simba imeiga jezi za Manchester United wanafikiri kutumia nini? Ile ni kit ya casual, timu ikiwa camp au vinginevyo, sio jezi rasmi ya mechi za machampioni. Okay, tufanye tumeiga ya United, wao walioiga ya wanawake wa Kisauzi je? Alafu akamaliza akaweka alama ya kuuliza, na kwenye caption hiyo ameambatanisha pamoja na picha ambayo inaonekana kwenye upande mmoja wanaonekana wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wamevalia jezi yenye njano, lakini pia ina michirizi ambayo ni ya kijani kwenye mabega yao. Alafu upande wa pili kwenye picha hiyo inaonekana wachezaji wengine ambao ni wa kike wamevalia jezi yenye rangi ya njano na michirizi ya kijani. Kwa kifupi ni kwamba jezi ambayo inaonekana upande wa pili pia inaonekana wazi kabisa kwamba imefanana na jezi ya Yanga, isipokuwa tu labda vitu vichache ambavyo vinawatofautisha ama vinatofautisha jezi hizo, ila kwa kifupi ni kwamba zinafanana, ama kwa lugha ya kigeni tunasema kwamba aliye design ama design ya jezi imefanana kati ya Yanga pamoja na kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Afrika ya Kusini. Lakini pia hata Afrika ya Kusini kwenye timu ya wanaume wanatumia jezi hiyo hiyo ambayo inakuwa inafananishwa sana na jezi ya klabu ya Yanga. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Haji Sunday Manara ambaye ameyazungumza. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuhusiana na kufanana kwa jezi ya Yanga pamoja na timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, na kudai kwamba zile jezi ambazo watu wamewaona wachezaji wa Simba wamezivaa ambazo ni jezi mpya, si kwamba ndizo ambazo watakuwa wakizivalia kwenye michezo ambayo itakuwa ni rasmi. Ni jezi tu ambazo wachezaji wanaweza wakawa wanavaa pale ambapo pengine wanapokuwa matembezi ama wanafanya mazoezi yao binafsi, unaweza wakaendelea kuvalia chama hilo ama unaendelea kuvalia jezi hiyo ambayo utakuwa upo. Unaweza kusema chochote ama unaweza kuandika lolote kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, alafu mimi nitafanya kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia maoni yako ambayo utakuwa umeweza kuniandikia pale tu ambapo nitakuwa nimeweza kupata wakati. Endelea kubaki na sisi na uingie kwenye orodha ya watu ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo Basi utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakizipata taarifa hizi kwa wakati pale tu ambapo zinakuwa zimeweza kutokea. Nitahakikisha kwamba naweza kukufikishia ili uweze kufahamu mengi zaidi. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.